Mtazamaji, assalamu alaikum. Ikiwa ni saa 11 kamili sana majira yetu ya Afrika Mashariki. Ni matumaini yetu kama kawaida umzima popote unapotizama. Karibu sana katika kipindi Peupe. Kipindi kinakujia bila shaka saa na majira kama haya, huwa tuna kikokoteza namna hivyo mpaka mwendo wa saa 1. Na katika kipindi kama hiki basi, ikiwa ni siku ya Ijumaa leo ni tarehe 4 ni mwezi wa 6 ni mwaka 2021, na karibu sana tena, na kama kawaida mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir huwa niko naye hapa katika kipindi kuweza kukifanikisha hata zaidi. Naam.
Shukran sana Jonathan Mwanzia, ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wale ambao si Waislamu na wanapenda kutufuatilia, maneno ya maamkuzi tunayotumia kwa mkoana, yani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maana yake ni kwa amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa na wakurugenzi pamoja na fundi mitambo upande ule wa pili, nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kusema karibuni tuandamane pamoja kwenye kipindi hichi mnachokipenda. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi.
Asante sana. Basi mtazamaji, ni kwamba ikiwa ni siku ya Ijumaa basi huwa unajua katika kipindi Peupe, ama siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano na jana Alhamisi, huwa tumezungumzia mambo mengi. Ama leo siku ya Jumaa ni kwamba huwa tunapenda angaa kuangalia ni mambo gani tuliyoyazungumzia, kuyapiga msasa, kuyarejelea kidogo, kuyakokoteza na hata kuyatia utamu hata zaidi, maana kwamba tuweze kuona ni mambo gani ambayo ikiwa labda kwa kiwango fulani ulipitwa na yale ambayo tulikuwa tumezungumzia katika kipindi kama hiki Peupe, basi inakuwa ni kwa faida yako hata zaidi. Ni siku ya nne bila shaka tangu tuweze kuadhimisha sherehe za kuweza kujitawala wenyewe, yaani Madaraka Day, ikiwa taifa la Kenya tangu kuweza kujitawala wenyewe bila shaka kujikomboa kutoka kwa minyororo ya mkoloni ni mwaka wa 58. Na kama umekuwa ukifuatilizia kipindi basi ni kwamba kwa takribani hizi siku nne hivi tumekuwa tukizungumzia mambo haya, tukisema kwamba sawa, taifa la Kenya liko katika umri wa miaka 58 tangu liweze kujinyakulia madaraka, tumepiga hatua vipi? Nafikiria kwamba mzee wangu Star akitupatia historia fupi ya mahali tumetoka kufikia hivi sasa, na kizungumza zaidi labda kujitawala huku kumeweza labda kuwa na faida gani zaidi tukiangalia jimbo letu la Pwani, mwambao wa Pwani. Kwa hivyo mambo mingi sana tumeweza kuyazungumzia katika kipindi Peupe kutoka siku ya Jumatatu kufikia siku ya jana Alhamisi. Takuwa tunarejelea na kama utakavyoona sawa mzee wangu, nafikiria kwamba mtazamaji wanajua kwamba leo siku ya Ijumaa huwa tunataka wale wanasema kwamba ni kama kusummarize yale ambayo yote tumeweza kuyazungumzia kwa juma hili. Karibu sana.
Shukran sana Jonathan Mwanzia, na kama kawaida shukran za dhati ni kwenu nyinyi mnaotufuatilia kwenye kipindi, kwa sababu kama ninavyowaambia kila siku, mimi naona na naelewa kwamba huwa mmeacha shughuli zenu mkakaa, au kama maendelea na shughuli, lakini chombo chako chochote unachotumia kama ni simu, ni laptop, ni iPad, huwa kiko wazi na umekiwasha ili kufuatilia kipindi hichi kisikupite. Katika mambo ambayo tumeyajadili kwa marefu na mapana, tumejadili masala ya Kenya na masala ya kuchukua mamlaka au kupewa mamlaka, na ikawa ni miaka 58 haya. Tumegusa sehemu nyingi kuhusu mambo hayo ambayo kuyarudia tutakuwa tunatoa tamu haya yanayokuja baada.
Naam.
Ni bora yule ambaye atufuatilia kila mara awe ajua tumetoka wapi, hivi sasa tuko wapi.
Naam.
Lakini katika kipindi cha leo tutaangalia kutoka hapa twenda wapi, vipi. Kwa ufupi ni hayo tu, na nafikiri kama kuna mjadala zaidi pengine utanikumbusha.
Vema. Na nafikiri kwamba jana tukizungumza kuhusiana na aswa, tukiangalia, nafikiri ndi kuuliza swala moja kuhusiana na mahakama zetu, na ukaliweka vizuri, ukalifafanua mzee wangu, ukasema kwamba idara ya mahakama ni kati ya ile mikono mitatu muhimu katika serikali, ukitaja kwamba inahitajiana kwa kiwango fulani, ya kwamba ni pande moja lakini na kila ni jipande jimoja lakini limeunganishwa na vijipande hivi vitatu, na ukasema kuna vile wanahitajiana. Ukatoa mfano wa namna ambavyo bunge, yani legislature, ambao ni wale ambao wanaotunga sheria, ukatoa mfano wa executive ambao ukasema ile ndio ofisi kuu. Kwa hivyo Kuna namna ambavyo wanahitajiana, lakini kumekuwa na mjadala ya ni vipi ambavyo labda kunaweza, wenyewe wanasema katika lugha separation of powers, ya kwamba kila kiungo hiki ambapo bila shaka ni mwili mmoja, lakini wakati ambapo kila kimoja kinapoanza kuingilia mwenzake kunakuwa na tatizo, na mambo haya tumeona jana bila shaka wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alipo pendekeza bila shaka majaji takribani 34 ambao walikuwa wamependekezwa kujiunga na mahakama ya rufaa, jana akiweza kutia saini kusema sawa, hawa wametosha 34 kuweza kujiunga na mahakama kama ile ya rufaa. Na jambo ambalo kwa hivi sasa limekuwa ni mjadala katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari kwamba wale ambao waliweza kuamua kwamba BBI ambao tumezungumzia sana na wewe hapa Star, ya kwamba haiambatani na katiba, kwamba ni kwa kiwango fulani ilionekana kwamba waliachwa nje, hawakupendekezwa, ni kama kulipiza kisasi. Unafikiri kwamba swala hili nileta makusudi hapa, ni jana ni juzi nikikuuliza kwamba kuna uhuru wa mahakama kutoka tulipopata nafasi ya kuweza kujitawala wenyewe mpaka hivi sasa, na zaidi labda tukilinasibisha zaidi na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya vile jana.
Uhuru kuwa uko uko,
Naam.
lakini inategemea vipimo unavyotumia kupimia uhuru huo. Lakini kama wanifuatilia mazungumzo yangu si kwenye Peupe, kuna kipindi nakiita Hidden Knowledge.
All right.
Niliwahi kuuliza yapata wiki moja au mbili zilizopita, je, ni mapema sana kusherehekea hukumu dhidi ya BBI? Muhimu sana kuelewa, Jonathan Mwanzia na watizamaji wetu, kama nilivyosema jana, ni sehemu tatu za kiwiliwili kimoja: bunge, serikali kuu, nikisema yani kwa maanisha executive ambayo ni rais na mawaziri wake,
Ndio. Naam.
na mahakama. Hizi ni sehemu tatu za kiwiliwili kimoja.
Ndio.
Lakini Wakenya mara nyingi ni wepesi sana wa kusahau kwamba kuna na kipande cha nne kilichotokana na Wakenya kukubali kushawishiwa na watu ambao wasemekana walikuwa wapinzani. Mimi sikubali. Mimi naona walikuwa vibaraka wa magharibi walipomsukuma Rais Daniel Toroitich Arap Moi kukubaliana na wa magharibi kugeuza mfumo wa siasa,
Naam.
mkawa mwaomba vyama vingi. Na mara nyingi tushalijadili hapa, na kwa vile leo umelileta tunatathmini mambo ya wiki nzima, nitakukumbusha tu kuwa msukumo ule, kulikuwa kuna balozi wa Marekani aitwa Hempstone na wenzake wa Ujerumani, alikuwa akipenda kufunga kikia hapa nyuma, na Wataliani na wengine mpaka wakafukuzwa humu, kama ni wa Norway, Sweden au Denmark. Na wale wote walikuwa wamevunja kanuni na mifumo ya ubalozi, kwa sababu ni ngumu balozi wa nchi nyingine kujitolea waziwazi akaingia mitaani akawa ashajiisha watu kupinga mamlaka aliyopo, kitu ambacho balozi wa Afrika hawezi kufanya Marekani.
Naam.
Licha ya kurudishwa kwenu, waweza fungwa kwanza alafu ndio urudishwe kwenu. Sasa Mkenya kama aweza kurudi nyuma akafika pale ilipokuwa kwafanywa harakati za kumwondoa
Moi.
hayati Daniel Toroitich Arap Moi na kumshurutisha abinafsishe mali ya umma. Nataka nisikizwe vizuri mi kauli yangu, wajua lugha yangu pengine saa nyingine yawatatiza nyinyi. Mwapenda kuyaita mashirika ya serikali, posta, railway, nyinyi mwaita, mimi naita mashirika ya umma. Serikali haina shirika, ni shirika la umma, ni pesa za kodi za mwananchi ndio ilikuwa zapeleka mashirika yale.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo moja katika masharti ya ili Moi akubalike tena kupawa mikopo na misaada ilikuwa abinafsishe mashirika ya umma,
Mhm. Mhm.
na kwa sababu hata wale waliokuwa wakimpinga Moi walikuwa watumikia serikali za kimagharibi kumsukuma na kumshurutisha afanye vile Moi, ingawa alikuwa na udhaifu wake na mapungufu yake, hawakuweza kueleza mwananchi wa kawaida yale tunayosema kila siku, manufaa na madhara ya kubinafsisha mashirika ya umma,
Mm. Manake inapokuja katika kubinafsisha mashirika ya umma kama unavyotaja, utapata yakiwa katika pote la kwamba ni ya umma, kwa kiwango fulani kuna ule mtazamo kwamba hayasaidii, lakini ule mtazamo ambao upo na labda ndio wa kimagharibi kwamba tunapobinafsisha labda shirika la umma ambalo limeonekana kufeli, basi huwa linaanza kufanya vizuri.
na huwa halikufeli. Nitakupa mfano mzuri, Jonathan Mwanzia.
Naam. Mhm.
Posta,
Mhm.
kubinafsishwa sekta ile ya umma kumesababisha sasa hivi kuwako haya yaliyoko sasa hivi ya M-Pesa, ya WhatsApp, yani yote haya ni kwa sababu posta ilizuiwa.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini narudi tena, hukuelewa kwamba shirika lako wewe ulikubali kwa kufikiria shirika la serikali. Ndipo hapo ninapopenda kwamba tuwe twatumia lugha kama ipaswavyo kutumiwa. Sipendi mimi anayeniangalia akaona shirika fulani railway ni la serikali, si la serikali, la umma.
Mhm.
Unapotaka kubinafsisha kitu changu mpaka unipe pande mbili, madhara na manufaa yake, nikate shauri mimi hapa kwa ajili ile public participation.
Faida. Mhm. Mhm.
Na ukiwaangalia wale waliokuwa wakijiita wakombozi wakati ule, utaona kwamba wote walikuwa wako chini ya himaya ya hizi balozi zilizokuwa
Mhm.
zikimfuatilia Moi na KANU ili wageuze mfumo. Hawa walikuwa wajeuri hawa wakombozi, kwa sababu walikuwa wajua wako chini ya mbawa za balozi hizi za nchi kubwa, kiwango cha kuwa baadhi yao walipokuwa watafutwa walikwenda wakajifita ndani ya balozi zile. Tuelewana?
Naam.
Kwa maana ya kwamba pale mtu anaponiambia ni second liberation, mimi huwa nauliza when was the first one?
Mhm.
Jana ujuzi tukizungumza masuala ya ardhi, palikuwa na settlement scheme Kenya ikipawa uhuru, ili nilikwambia wampawa pesa wawalipe mabepari waliokuwa wanyakua ardhi zao.
Naam. Mhm.
Hawakuja na ardhi hao, wanyakua zetu, lakini wewe serikali ya huku wanakotoka huyu bepari wanipa mi pesa ili nimpe anirudishie.
Naam. Mhm.
Zile pesa hazikutumika itakikanavyo, watu wakafutana vizuri wao wenyewe ambao marafiki wakawa wazitumia kunyakulia ardhi zile za wale mabepari wanaondoka.
Mhm.
Tuelewana mpaka hapo?
Sana.
Sasa wale walioambiwa wameliberate Kenya mwanzo,
Mhm.
bado kuna masuala hatujajibiwa, kama ambavyo na hao walioambiwa waniliberate Kenya mara ya pili hatujajibiwa yale ya kwanza. Haya hamujayafahamu wa Kenya, kwa huu ni mtezo wa serikali za magharibi kutagua watu ndani ya nchi yenu ambao waona hawa wana ghadhabu dhidi ya aliyoko mamlakani, wao wakakubali kumpa himaya yule, wakamprotect, wakampa na fedha, wakamfadhili, akawa amfanyie makruhu huyu aliyoko kwenye mamlaka.
Mhm. Mhm.
Wakenya, mwananchi wa kawaida, wewe ni rahisi kwa sababu yule akishapawa protection ile, akishapawa himaya ile na nchi za kimagharibi na akafadhiliwa, yeye hakuambii kwamba hivi ndivyo ilivyo.
Mhm. Mhm.
Yeye atakuja kwa sababu miongoni mwetu huyu ndiye bora onekana ajua, kwa maana minajili ya vile alivyofahamu yule magharibi Kwamba naam, akimweleza yeye ajua, anaridhika kwamba wewe wajua. Sasa utawaweza watu? Aniambia niachie mimi, wewe ni fadhili, unipe na himaya, huyu akitaka kunidhuru wewe unizuie. Sasa akija kwa mwananchi wa kawaida, kawaida ya Kenya yoyote, hata wakati wa kura, huja akasema maneno ambayo ana hakika wewe wapenda kusikia. Kama sasa hivi nakupa mfano, kiwango wa Kenya walichofika kwa walioko kwenye mamlaka sasa hivi, akatokeza mtu akawa ataka kumtukana rais wa nchi, akaweza kumwita majina ya kama mwivi, hafai, au kama ni gavana wa sehemu yoyote ukaweza kumwita majina hayo, wewe utakuwa ni simba. Kinyume cha hivyo, kama huwezi kusema hivyo, wewe ni mnafiki, muoga au ni mtu hufai. Kimsingi tena nasema yaonesha wazi kwamba Wakenya hawajaja kwenye daraja ya kuweza kufahamu kinachotakikana. Kinachotakikana si mtu anayeweza kumtukana aliyoko mamlakani, ni mtu anayeweza kuyatathmini mambo yalivyo, akatufafanulia kwa minajili ya kutaka kutuelimisha udhaifu uko wapi na mapungufu yako wapi. Kisha akishatuona tumeshiba kwenye kuyaelewa yale anayotueleza, sasa atuambie basi suluhisho ni lipi
Tuchukulie mfano ambao umetaja ya kwamba manake twajaribu kuangalia na umeliweka vizuri, na Swale Ali anasema itakuwa vizuri tukifanya vile ambavyo umetaja kwamba twazungumzia mada moja kisha tuwe na ule utaratibu wa kwamba tuko wapi, tuenda wapi. Pendekezo lake zuri kutoka Taif, na nafikiria kwamba Swale Ali, kama umefuatilizia kipindi kutoka siku ya Jumatatu, na kumbuka tuko mbashara katika ukurasa wetu wa YouTube vile vile ambapo ni Al Shifaa Online TV Kenya, na vile vile katika Facebook Al Shifaa Online TV Kenya. Na katika hii nukta ambayo umetaja kubinafsisha miaka 58 baadaye ya kuweza kujitawala wenyewe, nafikiria kwamba umetaja huyu Mkenya hajaelewa kwamba yale mashirika ni ya umma na ni ya kwake, ni yake, lakini mtazamo umekuwa kwamba ni mashirika ya serikali. Lakini utapata kwamba mbali na kwamba labda huenda Mkenya akawa haelewi hilo, ikiwa hili ni shirika langu, kwa nini wakati ambapo linapokuja kubinafsishwa nafurahia ama inakuwa nami niko katika mstari wa mbele kupigia pondo kwamba kweli hili shirika limefeli, likibinafsishwa basi litaweza kutoa huduma hata zaidi, wakati ambapo ni langu mimi. Tatizo inakuwa nani amelifelisha, ni mimi ama ni serikali? Ama tayari serikali yenyewe ishajua kwamba sisi hatujui kwamba yale mashirika ni yetu, basi wafanye vile ambavyo wataka, na ndio utapata kwamba yanafilisika, na yanapokuja katika kubinafsishwa basi inakuwa kwamba sisi twafurahia. Mfano Kenya Airways, juzi kukawa na mjadala mkubwa ikionekana kwamba labda mapato yake yanakwenda chini. Kukawa na mjadala mkubwa ya kwamba shirika kama lile liweze kubinafsishwa. Bandari ya hapa Mombasa kukawa pia na mjadala kwamba bandari binafsishwe. Hii ni mijadala imekuwepo, na wakati ambapo inapojitokeza Star, yani ni kama huyu Mkenya ambaye wasema shirika kama hili ni lake, wanafurahia zaidi kwa sababu haoni manufaa ya shirika kama lile.
baina ya Mkenya na hicho kitu unachokiita serikali?
Naam. Naam.
Panapaswa kuwa na daraja hapa, bridge. Daraja hili ni wawakilishi.
Ndio, sawa.
Daraja hili limbomoka,
Halipo.
na sababu kubwa za kuwa we Mkenya hujui kama limbomoka kwa sababu hulitumii kupita. Nani akujulishe wewe la lile si shirika la serikali, lile ni shirika lako wewe?
Mwakilishi.
Sasa tuseme mwakilishi hakukujulisha, hawa wanaharakati wengine wako wapi?
Yule aingiaye kwenye uchaguzi akishindwa, mbona alafu wanyamaza hapa kwa uchaguzi mwingine ndo hafuatilii tena mambo yako. Lakini tuwawate wote hawa, tuwaondolee ile shutuma, sawa?
Naam.
Wewe unayo taasisi ya kufuatilia mali yako yako wapi? Wewe hata kama mashamba 20, kama huna mtu wa kuyafuatilia, watu wakiiba nazo wakiiba, wewe utajua kweli?
La.
Sasa Mkenya hana haja ya kujiuliza, ajue udhaifu wake na mapungufu yake, mkuwa hajamuwajibisha mwakilishi wake kuwa ni mfanyikazi, si bosi. Nataka twende polepole,
Kwamba yule ni mtumishi.
kwani akiwa atafuta kura huwa hamumuoni akanyaga vyotope akiingia majumbani usiku?
Ni mtumishi ama ni mtumwa? Maanake tumemtuma, sio?
Ni moja tu, huyo mtumwa ndio atumikae.
Mmoja tu Naam.
Afikaje akawa wewe sasa wamcha? Afikaje ikawa saa nyingine hata si yeye aliyomo kwenye gari, dereva tu, lakini kwa sababu vioo tinted, akipiga honi pamu kainuka maskani yote, waalaikum salam, kumbe hayumo yeye ndani. Mbona waanza mapema sasa mwanzo?
Unajua mambo mengine wapata wacheka, lakini ni kwamba wajicheka mwenyewe, maanake ndivyo tulivyo.
Sasa mimi nikijiita mjinga wewe utaki.
Ndivyo tulivyo. Unajua wazungumza mambo ambapo wajipata wacheka, lakini kumbe wajicheka wewe mwenyewe, maanake ndivyo ilivyo kweli. Tinted, lakini hayumo pale ndani.
Saa nyingine dereva tu ashambwaga yeye wapita, lakini na yeye akapiga paa. Sasa ugumu wa kuteremsha kioo ambacho ni automatic. Jamaa, salamu alaikum, salam nini? Na nyinyi kwa nini akipiga honi nyinyi mwajibu alaikum salam? Huyo anamkuwa mpiga honi.
Mpigaoni kweli.
Sasa hichi ndio kiwango cha Mkenya alipo.
Na kutoka miaka 58 tangu kujitawala tuko hivyo, hatujabadilika.
Aliyoko nde haya ninayokuambia mwanzo, kwa kama nainuka sasa hivi namtukana Uhuru Kenyatta au Raila Odinga au Samoei Ruto au Mudavadi, Wetangula, yoyote ambaye ajitia yeye yuko kwenye nyadhifa kubwa au katika magavana atakayeweza kumtukana Dhadho Godhana, Fahim Twaha, Mvurya, Kingi, yule Samboja au Hassan Joho, huyo atakuwa simba.
Naam.
Lakini hali yenu kwa mimi kumtukana yule haigeuki, na nyinyi hamu tafakari kwa ngoja ngoja ngoja. Wewe ukimtukana mwanzia alafu ndio kwaja kisaani nyumbani.
Hakuna.
Lao mimi ni kiongozi kweli, kitu cha kwanza ni kwamba silengi yale madaraka. Mimi naja nazungumza na nyinyi namna tutakavyojitoa hapa tu moja tu iwe bora kuliko ilivyokuwa kabla sijaja mimi, na sijawaambia nataka kura wala nini. Na mimi ninavyoamini mimi Mwanzia, iwapo nyinyi mutaridhika na mimi, nyinyi kwa pesa zenu mifukoni mutatoa, mutasema twamtaka huyu, kiwango cha kuwa mimi mwenyewe itanishinda kukataa. Na nakueleza hivi Mwanzia, sibahatishi, mimi najua watu wangu, sawa.
Naam.
Na vita si matajiri, matajiri wenyewe wajuana wao kwa wao, wapanana wao kwa wao.
Naam.
Vita ni maskini kwa badili ya kujiondoa pale walipo, wakawa nafasi moja bora kuliko ile waliomo, wao wang'ang'ana kupigana kwa niaba ya matajiri ambao hata hawawajui wao kama wapigana kwa niaba yao. Sikiliza
Naam.
na usiteke.
Ndio.
Ujinga ni watu wawili wanaopigana, hawajuani wao, wapigana kwa sababu ya watu wawili wanaojuana wasiopigana. Nirudie nini?
Rudia.
Ujinga haswa ni watu wawili wanaojuana, Jonathan Mwanzia na Stambuli, wanapokata shauri kupigana kwa sababu ya watu wawili wanaojuana ambao hawapigani.
Naam.
Lakini ujinga zaidi, si mimi na wewe tuwajuana.
Naam. Ndio.
Sasa kuna watu wawili wasiojuana, hawajuani, hawajakutana.
Hawajakutana kabisa.
Wewe umvaa fulana ya fulani naye amvaa fulana ya fulani, lakini kwa sababu kushaharibika, wewe wapigana na huyu kwa sababu ya hawa watu mliowavaa kwenye fulana ambao wajuana wao hawapigani. Sasa huo ndio ujinga halisi.
Naam.
Na mfano uko machoni, waliopigana kwa sababu ya ndugu Uhuru Muigai Kenyatta na ndugu Raila Amolo Odinga, hivi leo baada washakatana mikono na mapanga, waonaje wanapowakuta pamoja wale?
Ndio. Naam.
Sasa mjinga alikuwa nani?
Wakiitana mandugu, maana kwamba walikuwa wanajuana.
Sasa sisi tulikuwa kama vidude vya drafu, wataka nikuoneshe kesho asubuhi? Angalia asubuhi mwanzana nyinyi na nyinyi hamjuani, lakini mwapigana kwa sababu ya wanaojuana ambao hawapigani.
Nasikitisha
Unaelewa sasa Mwanzia?
sana.
Sasa lakini na ukiangalia sababu zinazowafanya mupigane sio kwa kuwa mwazielewa, kwa sababu fulani tu ansema. Nyinyi hamjaelewa kwa nini, wala hawawaelezi. Ndio kama nakwambia mashirika ya umma hamuelezi kwa nini yabinafsishwa. Maadamu fulani ansema, wewe pia wajitia wajua. Asubuhi ukiona kwenye gazeti, wewe pia ya binafsisha yote, nchi pia iuzwe, tugawanyiwe tu. Hii ndio mijinene iko maskani.
Kila mmoja apewe kijipande chake ende zake.
Lakini ulipokuwa wabinafsisha posta ili upishe kina Safaricom na Airtel na Telcom na nini, kuna watu ambao ndio walikuwa wakitia zile nyaya kutoa waya huu ya nani nani unapiga wapi Nairobi, ta pa pa pa, wale wote mliwasimamisha kazi. Kuna watu East African Community wankufa, wengine hawajalipwa, wajane wao pia wankufa hawakulipwa, watoto hawajui wafanye nini.
Kweli wazee kama hawa inasikitisha, na kila wakati wakituita sisi wanahabari kutoa vilio vyao pale Lasco, katika ukumbi wa Lasco pale, maskini, inasikitisha. Na ni mambo haya ambayo yapo na ni katika muda kama huu ambapo tunasema tumejitawala wenyewe katika kipindi cha miaka 58. Hebu turudi hapa, nataka unisaidie labda kimawazo kidogo Star. Kwa namna uamuzi ambao rais alitoa ama naweza kusema kwamba labda kuwapatia cheo hata zaidi wale ambao ilikuwa ni majaji wa mahakama kuu, kwamba hivi sasa 30 kati ya wale ambao ni 41 walikuwa wamependekezwa watahudumu katika mahakama kama ile ya rufaa. Lakini kama nilivyotangulia kutaja hawa wanne kulingana na labda kiwango kinachohitajika ni kwamba wao wamehitimu na ingepaswa wawe kati ya hawa 34. Hivi hawa 34 wasingekataa na kusema kwamba ikiwa hao wenzetu, manake wao manake iko wazi na ndivyo ilivyo kwamba ni kulipiza kisasi, ambapo Uhuru Kenyatta amefanya hivyo waziwazi. Yani hawa ni wasomi sawa, wasingekataa, labda hii ingekuwa judicial activism ya kiwango fulani, wakatae waseme kwamba wenzetu wanne tunataka kuamini ya kwamba in solidarity ya kwamba hawajaweza kuteuliwa katika mahakama kama hii ya rufaa kwa sababu ya uamuzi wa juzi walioutoa, nasi hatutakwenda katika mahakama kama ile, hatutakubali hicho cheo.
Unajua neno delaying tactics, unajua maana yake?
Naam.
Mbinu za kuchelewesha jambo.
Ndio.
Kwanza ni fikra sawa hiyo ulioniambia kwamba hawa waliopasishwa kwa basi nyie endeleeni, lakini hawa hawamo.
Naam.
Lakini ni suala, si fikra. Mbona hawa hawakugoma wakasema no, bila hawa sisi hatuendi?
Na ndio hapo ndio.
Mosi hilo.
Naam.
Pili, cheo cha rais ilikuwa ni kugazette, ni ceremonial, ni kugazette lile tukio na kuwaapisha.
Ndio.
Haikuwa zaidi, alikuwa hana khiari ya kukubali wala kukataa. Lakini mwanadamu
Alikuwa ana khiari.
hana khiari, ni ceremonial. Likishatoka kwa Judicial Service Commission, yeye kazi yake ni kugazette kwa bana, naletewa majaji haya na nini, alafu basi haya hapa nikusikie, ndio haya, endelea.
Lakini angalia majina kama haya yalipendekezwa kutoka mwaka 2019. Kwa nini aje ayakubali hivi sasa?
Kwani utadu?
Na sasa hapo neno khiari sasa ni kwamba
Ndio, kwani utadu?
alright.
Wewe pia huna kipengele chochote, huwezi kunishtaki mimi ni executive, huwezi utafanya nini? Siku hiyo ale iko hapa. Mbona kuniambia wewe Manzia kama hii faili iko hapa?
Kwa hivyo star daima ni kwamba hatutakuwa na uhuru katika idara ya mahakama ikiwa executive itakuwa na nguvu.
Manzia warudia, kwani huu ulionao ni uhuru upi kama hakuna neno absolute? Nakwambia kila siku wewe sawa haraka tu. Ikiwa hakuna neno absolute freedom, huwa nimekuambia lina mipaka hilo. Sasa kama wewe unapojipa hiari ukaona wewe mimi naweza kwenda dhidi yako wewe, nini chanizuia na mimi kwenda kinyume na vile utakavyo wewe? Sijamaliza lakini hoja yangu nakwambia ile ceremonial, huyu kazi yake ilikuwa ni kugazeti amri alafu aapishe. Sawa. Na hawa tushawaona hawa wanaapishwa, wankubali, hawakuweza kumwambia rais no, kama huwaapishi hawa sisi hatutaki. Kwa hivyo mbili. Sawa. Tatu, hata kama itasikizwa kesi ya BBI yaanza lini? Tarehe 20 na ngapi? 9.
Naam.
Mpaka tarehe ngapi yasikizwa? Alafu watatukua muda gani wale kukata shauri? Sawa sawa.
Naam.
Katika wakishakata shauri na hao wengine hawatoa pili, hao wakiwa wanshindwa, tuseme sasa ingeuke kwa no rais ni hivi, hao hawatokata pili nao siku 14.
Kwa hivyo itakuwa ni
Ngoja sijamaliza.
watafanya
Shawana mambo yake Manzia. Mwamuona jamani, mwamuona.
wajua la umeleta nukta wazo ambalo na mimi wajua nilikuwa sijalifikiria ya kwamba
Na by July kwatakana kuwe na referendum.
naam, haiwezekani, itabidi BBI ngoje.
Itawezekana? Kama haikuwezekana
Na hapo sasa ndio kuna swala lingine la zuka ya kwamba kati ya BBI, maanake hivi sasa nani viongozi wa kidini wamejitokeza kutaja ya kwamba kulingana na hali vile ilivyo, BBI inaweza kusubiri. So wanasiasa nao ambao wanaunga mkono BBI wako radhi uchaguzi usubiri, lakini BBI, kitendawili cha BBI kiteguliwe.
sasa
Sasa gani yaweza kungoja mwenzake hapa
na BBI nakwambia ni chombo cha kufikia.
kurekebisha katiba?
Okay, sasa anayetaka irekebishwe katiba ni nani? Ni Rais Uhuru? Ni mahakimu? Au ni watu wanaofadhili mahakama na hii serikali? Nyie nyote bosi si yule yule mmoja. Sasa kwa hivyo nyinyi sasa mwa add value tu kwenye mambo yenu, wewe wanaonyesha mimi, wewe mjuaji, na wewe unaonyesha kama wewe unaonyesha juaji, hatuone yeye bosi atamkatia shauri nani. Kile kitu ni cha Umoja wa Mataifa na hakikuanza na Rais Uhuru Kenyatta. Ulipomwona Mwai Kibaki ajenga infrastructure, miundombinu, miji bypass, na pale ilikuwa ishaanza, na hata Lapsset alikuja kaeka jiwe la msingi ni Uhuru Kenyatta.
La.
Sasa nyinyi hamujaelewa kwamba hii kazi ni ya nini. Wajua ile yaitwa nini ile project kikamili, wacha Lapsset. Ndio pale nikikwambia nyinyi mubakia poti ya Lamu, poti ya Lamu.
Kweli.
Jina lake kamili ile yaitwa The Great Equatorial Land Bridge. Takaizame Manzia. The Great Equatorial Land Bridge. Kwenye yale kuna high speed road and rail.
Naam.
Sawa? Network hiyo. Kuna fiber optic cable na oil pipeline starting from Lamu Upande huu wa Indian Ocean, Kenya mpaka Juba, South Sudan, Bangui, Central Africa Republic, na mwisho itakwenda upande wa Atlantic kule Cameroon, Yaounde na Douala. Sasa unaona ni project ya Kenya hiyo.
Lazima iwe imefadhiliwa bila shaka.
Sasa nao mnawafadhili, sio mnawategemea wawape misaada, wawakopesha ili muweze kupeleka serikali. Wewe mwananchi wa kawaida waiona hivyo, au wewe waona kama la, wewe sasa atamfanya huyu hivi, huyu atamfanya. Ndio hapo nakuambia two parts of a single mechanism. Sasa yule mwenyewe ajua, mi ukinipa na mkono huu au ukinipa na huu, mi bora unipe tu, mi sitaki kujua unipa na mkono gani. Sasa mi nakurudisha kwenye daraja ya kuwa wewe waona hivi wanavyotiana vumbi baina ya rais na mahakama, waona yule mwenye kufadhili mambo haya niliyokutajia aweza kuvumilia kiasi gani? Tara ansema okay, kama ni hivyo basi niendeleeni, shindana nini? Oe, zuia mapeni yangu, zuia zuia, watana nao, utafanya nini?
Itabidi ukubali.
Na ukitokubali si watangoja tu mpaka atakaingia rais mwaka ujao 2022.
Manake mambo.
Akishaingia yule si watakuja nao watamwambia sasa vipi tuweza kuendelea na ile maneno kidogo yanchelewa, sasa fanya speed ngapi? Ni nadai 100, nimpe 150, 50 utatumia utanunulia watoto soda. Wajua ubaya mambo haya mengi, ndio nikakwambia na narudia Jonathan, vyombo vya habari vyapenda kutumiwa kuwapumbaza watu, si kuwaelimisha na kuwataarifisha. Vyombo vyetu vya kuentertain, ndio naona hata presenters, hata wale resource person, mtu akiletwa lao wasikiza kwa makini. Wajua kuna watu waona hivi sisi tunazungumza, kuna mtu anaingia ndani ya skrini, wewe umuone, atuangalia, lakini anaingia ndani ya skrini, yani hata ukamwita kwa hapa asikii, mpaka umguse hivi, ah, naam, wasema na mimi. Sasa wale wahisi kwamba wewe mrongo, hujui. Mi wanawasikiza saa ingine natembea redio tofauti asubuhi. Mimi kivyangu, lugha yangu ninavyoijua kama kumweleza mtu kwa wapanda juu sana, jabali juu, au bodi la kuruka chomo wapanda juu sana, lakini maji unarukia chomo, maji ya magoti, wategemea nini?
Naam. Tavunjika kiuno sasa hivi. Kuna mfumo ambao BBI inapendekeza na inapokuja katika masala ya executive kama tunavyotaja, na kwa kiwango fulani ni kwamba marekebisho yenyewe ikiwa itafanyika itakuwa kwamba executive itakuwa na mamlaka zaidi. Wenyewe wanatumia neno ya kwamba huyu atakuwa yani na uwezo wa kupita kiasi rais. Sasa hii mifumo najaribu kuangalia mfumo wa Amerika, mfumo labda mataifa mengine ya Ulaya, ama hapa namna BBI inavyopendekeza stani kwamba rais sawa atakuwepo pale, atachaguliwa kulingana na ile ni 50 plus, 50 plus atachagua mawaziri mkuu, mawaziri wale ambao itakuwa ni manaibu. Yani kwa kiwango fulani atakuwa na mamlaka makubwa, lakini ukiangalia mataifa mengine sijui na mifumo kama hii, labda tulinganishe na ndio tujue kwamba tatizo liko wapi. Maanake utapata mataifa mengi ya Ulaya waziri mkuu ama wanavyoitwa ma prime ministers, ndio utapata kwa kiwango kikubwa hata katika vyombo vya habari wanaonekana kuwa wenye nguvu zaidi. Sijui katiba zao ziko vipi. Ukienda Amerika utapata kwamba rais ana mamlaka zaidi, licha ya kwamba kuna baadhi ya wale ambao labda wako chini yake wanaonekana kuwa na nguvu kwa kiwango fulani. Lakini hii mifumo na huu mfumo ambao unasema ni wa to include everyone, inclusivity, ujumuisho wa pamoja, kwamba tutakuwa na rais ambaye ataweza kumchagua waziri mkuu na manaibu wake wawili. Yani huu mfumo wewe wa uonaje? Ni mfumo ambao unatufaa ama mfumo ambao hivi sasa upo katika katiba ambayo tulifanyia marekebisho mwaka 2010 ambapo ilipendekeza kwamba rais Anachaguliwa na nani? Na naibu wake. Inakuwa wao wanaenda kama pande moja, maana ikiwa mmoja hayuko, huyu mwingine hawezi kuendelea. Sijui huu mfumo ambao unapendekezwa na mfumo tulionao hivi sasa waweza kuitathmini vipi, na huwa inakuwaje kwamba katika mataifa mengine ukimwangalia waziri mkuu anakuwa ana mamlaka zaidi, rais inakuwa tu ni is just a ceremonial president, kitu kama hiko?
Sasa hivi yani huu mfumo ulioko wanifaa vipi mimi mwananchi wa kawaida?
Naam.
Na huo unaotaja ukija, tofauti yake itakuwa ni nini? Kwa hiyo mwasema Kiingereza, let's call a spade a spade. Hivi ulioko mfumo, nakwambia nina mpaka wakilishi mpaka chini huku MCA na unifai. Sasa kuwa waziri mkuu wa nane kutageuza nini kwangu mimi?
La muhimu.
Sishauriwi. Ngoja mwanzia nikusomee kitu. County Public Participation. County Public Participation.
Participation, yeah.
Hii hapa. County Public Participation Guidelines, Januari 2016. Sawa sawa. Kwenye preface yasema na nukuu, "Our constitution makes citizen participation a central part of Kenya's governance system. Public participation is a key promise enshrined in the Constitution of Kenya and imbued in the national values and principles of governance provided for in Article 10. In terms of direct constitutional references to citizen participation in devolved government, Article 174C provides that the object of devolution is to enhance the participation of people in the exercise of the powers of the state and in making decisions affecting them. Article 184(1)(c) further requires that the mechanisms for participation by residents be included in national legislation to urban areas and cities governance and management." Tusende mashinani. Mashinani kwa maana sehemu za mashamba. Hapa mjini, tembea Old Town, uliza watu wajumuishwa vipi, washirikishwa vipi kwenye utawala wa sehemu zao. Watu ambao jana ninakwambia na leo narudia, watamani maji kutoka utotoni mwake mpaka leo anunua jerrycan, kama nilipata rahisi shilingi 20 au 30, lakini lafika mpaka 50. Mtu ambaye kwa sababu ya COVID-19 anayekuwa nyumbani hana pato kwa njia yoyote. Lao ni mama watoto, akipika viazi kula pia itabidi watoto kula nyama labuda sikukuu. Wewe ukija ukinieleza mimi mfumo wa waziri mkuu wawili, sijui waziri mkuu mmoja, wewe waone niafiki mimi vipi? Haya ndio ninaotaka kusikia mimi.
Unapozungumza kuhusiana na mambo ya public participation, nafikiria kwamba Rais Uhuru Kenyatta wakati wa sherehe za Madaraka akitaja kwamba namna ambavyo Mahakama Kuu ilivyoifanyia BBI si haki, na akitoa tahadhari kwa mahakama ya rufaa ya kwamba ikiwa watafanya kama vile Mahakama Kuu ilivyofanya, basi watakuwa wanafanya nini? Watakuwa na hujumu haki ya Mkenya. Maana kwamba rais anaamini kwamba ili ni jambo la Wakenya, maana walishauriwa ndio wanataka huu mfumo. Manake na mijadala iliyopo ni kwamba kubuniwa kwa nafasi za waziri mkuu na manaibu wake kwa kiwango fulani, wakitaja kwamba ni kama kutaleta ule ujumuisho, mambo yanayotokea kila wakati baada ya chaguzi, sisi tukipigana majirani kwa majirani kwa sababu ya uchaguzi, tukiona kwamba huyu ameshinda, huyu ameshindwa, maana kwamba hizi nafasi zitabuniwa, maana kwamba hata ikiwa nitakuwa nimeshindwa, basi kwa kiwango fulani nitaweza kujumuishwa. Haya, huyu ambaye anayeshindwa wakati wa uchaguzi, anayekuja nambari 2 anakuwa ndio kiongozi wa upinzani, basi inakuwa amesaulika.
Amepuuza wakati ambapo amepigiwa na idadi kubwa pia ya Wakenya. Sasa BBI ikipendekeza kwamba marekebisho yatakayofanyiwa, maanake hivi sasa katiba yetu haitambui kiongozi wa upinzani katika bunge. Sasa kwa mara ya kwanza ikiwa chombo hiki basi kitaweza kufanyia marekebisho katiba, kiongozi wa upinzani ataweza kutambuliwa katika bunge, maana atakuwa na sauti. Sasa haya ni mambo ambayo kwa kiwango fulani yanaonekana kwamba sisi Wakenya ndo tuyatakayo.
Kiongozi wa upinzani wanifaidi mimi nini? Kama serikali pengine mimi ninamuunga mkono huyu kiongozi wa upinzani. Serikali ikininyima, huyu kazi yake ni kupiga kelele tu, hawezi kuleta zaidi ya hilo. Na zile nchi zinazomfurisha yeye kitwa kama yeye Simba, mbona huwa hazimpi kaambia wape watu wakwe? Hivi sasa hivi unapozungumza public participation, nakwambia wasahau haraka tu.
Naam.
Public participation ni multinational corporations na serikali kuu na mashirika yasiyo kiserikali. Hiyo ndio public participation. Mwananchi wa kawaida, na narudia tena hivi punde ninakwambia, tusende mashamba hapa mjini, wananchi wa kawaida hawajui kamwe kama watu wazungumza kuhusu maslahi yao, na wanaotoka kwenye mitaa ile husika wanapokwenda kule hawana la ziada isipokuwa arudi ya nkalamu ya ule mkutano na mpawa writing pad na tupa za maji ya mineral water, basi aoneshe wenziwe tu kama nilikuwa kwenye seminar. Na yale aliyofunzwa kule hawezi hata mara moja huyu kuita wenziwe hata msikitini bure, akawaeleza tunzungumza kadha kadha kadha, jamaa mwansemaje, nikiitwa tena niseme nini? Na huyu halaumiki kwa sababu yeye ayaona kwa MCA wake, kwa mbunge wake, kwa mwakilishi wake, kila nyanja amuona huyu, kila kenda kule hana namna anavyorudi kutueleza sisi. Kwa hivyo janjae patae, jingae kosae. Tuelewana ndugu yangu Mwanzia?
Naam.
Haya mambo mazuri mwayazungumza kwenye vyombo vya habari, mwayazungumza kwenye magazeti lakini mwananchi wa kawaida hii lugha kwake ya kitaalamu, na hakuna mtu, hawana taasisi inaweza kuja ikawafafanulia kwamba likisemwa hivi la maanisha hivi. Usije ukageresheka ukaona kama mwewe. Hawa wazungumza baina ya mashirika ya kimataifa ambayo yawekeza hapa na yalipa kodi kubwa kuliko wewe unayejidanganya. Ni mimi pia nanunua mkate ninalipa kodi. Wewe walipa kodi? Kama wewe walipa kodi, Safaricom iseme yalipa nini?
Sasa ikiwa star hali iko hivi hapa, tuzungumze peupe. Ikiwa hali iko hivi kwamba inapokuja katika nukta kama hii muhimu ya kwamba mimi kuweza kushauriwa katika mambo ambayo yananihusu moja kwa moja, na inakuwa ya kwamba mimi sishauriwi, which way forward, tufanye nini? Ama tutakwenda hivi milele basi? Na wakati ambapo
Kabla ya leo ulikuwa wajua wewe wapaswa kushauriwa.
kuna ule mtazamo kwamba yule mwakilishi wangu ambao wewe upenda kuwaita madalali, ya kwamba basi
Swala langu rahisi, kabla ya leo. Sasa mimi ninakufafanulia wazi wazi kwa no, yule haitoshi na yule akujulishe kwamba kwa zungumzwa hivi uje ushauriwe, au ninukuu tena.
Umenukuu na nafikiria kwamba limezama vizuri katika kumbukumbu zetu,
Sasa mwananchi wata hawa ambao wako Ulaya, wako Arabu, wata huyu mwananchi wa kawaida humu mitaani mwetu, Kisauni, Majengo, Kuze, sijui Old Town, Kibokoni, Likoni, Changamwe, Jomvu, Junda, huku kwatwaje Maunguja, ajua nini kuhusu hayo tusemayo? Na angalia chain, mfumo, silsila ya watu mpaka kwa wazee wa mitaa.
na
Vipi karatasi ya serikali yatoka, mzee wa mtaa hata hajui yeye
ni kwa vile hataki kujua ama kwa vile hajui.
mfumo. Sasa hata kama we ni governor wa nini, si lazima ujue deputy governor wako, na deputy governor si ndio kama DC ndio iwajua nini chief iwasema, na chief si ndio anayejua wazee wa mtaa.
No.
Sasa mwakutana mara ngapi kuhakikisha mwananchi wa kawaida ndiye bosi wetu amfikishiwa huu ujumbe? Wajua ndio Mwanzia nakurudisha mwanzo, nakuambia kwamba sasa hivi ukitaka kujulikana Simba, we mtukane Uhuru Kenyatta, kesho atatukanwa gavana ili akupishe wewe, au mtukane gavana sasa hivi watu watakupropozia, watakuja wakushawishi kwa vipi, unaje ukasimama wewe.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mwangalio wangu kumtukana huyu hakugeuzi maisha ya hawa ambao wadhulumiwa wakinyanyaswa.
Mhm. Naam.
Hawa wataka mtu ambaye ataweza kuwafahamisha namna ya kuondoka pale walipo wende daraja moja bora kuliko pale walipo, na hilo halitaki wewe kumtukana yoyote. Na hawa ukiwaridhisha ukawa utapata radhi yao, huna haja ya peni lako wewe kwenye mfuko. Hao wenyewe watakata shauri kwa twamtaka huyu. Serikali asema hana digrii juu ya kuwa hana ni huyu, hamutaki hapa kufanyiki lolote. Hiyo ndio nguvu ya raia akiridhika.
Naam.
Raia huyo ampikwa kuchukia yoyote mwenye mamlaka, akidhania au akifahamishwa kwamba yote ni huyu ndio wewe ukawa hivi. Raia huyu hajapata mtu akamfahamisha kwa very good, kweli ni huyu ndio wewe ukawa hivi.
Mhm.
Sasa lakini wewe waja niambia kitu, mi najua mi siku zote namtukia huyu sababu yeye ndio alionifanya hivi.
Mhm.
Wewe hujasema kitu. Sasa ninachotaka mimi sasa nifanyeje? Basi watakulalamika, tukae chini tuzungumze, tujipange kiuchumi, kijamii, kielimu, kiafya, ki.
Na hapo ndo Mhm. Mhm. Na ndio hapo nilikuwa napataka, na ndio maana nikakuuliza lile swali makusudi, maana kwamba ikiwa tutapelekwa hivi ni kwamba tutapelekwa hivi daima, ama which way forward, tufanyeje?
Ndio nakwambia kwanza, mna ikhtilafu baina yenu.
Mhm.
Wewe mpende huyu ni Mgiriama, huyu ampende huyu ni Mwarabu, huyu ampende huyu ni Muhindi, huyu ampende huyu ni Mkikuyu, huyu ampende huyu ni Mjaluo.
Mhm.
Muna haya nyinyi.
Kwa sababu stani kutoka tabaka fulani, kutoka jamii fulani alinikosea mimi, basi inakuwa natukia basi kina star na tabaka lao na jamii yao.
Ndio nakwambia nyinyi mumpikwa hivyo, na ndio nikakwambia kwamba nyinyi sasa mutapigana kwa sababu ya watu ambao wao wajuana hawapigani.
Mhm. Mhm. Naam.
Tumeelewana?
Ndio.
Pili, nyinyi mnaochukiana hapa chini, nyinyi ni shilingi kwa ya pili, kama pembe na kofia pande zenu.
Mhm. Naam.
Kukija janga hapa nyote alichagua, huyu ni Mkamba, mwache basi, twendeni kwa huyu Mswahili. Haelendi hivyo. Kama kolera nyote mumo, kama ni COVID-19 nyote mumo. Wasahau kwamba ukipungukiwa na chumvi mke wako huenda kwa mke wa huyu akaomba chumvi, lakini ikifika kura mwajisaulisha, unkuwa na uwewe zaidi na ukabila wako zaidi.
Kweli.
Hiyo ni daraja ya kwanza. Mkiweza kuwata hilo, mwaweza kuketi mkawa mwajipanga namna gani na hakuna ubaya mkijipanga kama Wakamba huku, Wajaluo huku, Waswahili huku, hakuna ubaya, lakini lengo iwe ni moja, alafu mtakuja meza moja, kila mtu aseme vile alivyojipanga.
Mhm. Naam.
Pengine huyu atakopesha jambo kwako, wewe utakopesha jambo kwake, alafu mwangalie mtasonga vipi mbele. Mnafahamu eh? Kwa sababu tabaka ni wenye nacho na wasonacho. Sasa wale wenye nacho hawajataka nyinyi muje hata daraja moja juu, lakini si vita, sawa?
Mhm. Mhm.
Wabakie nacho wale. Sasa anzeni kujipanga nyinyi wenyewe, hamuna wenzenu ambao hawana kama nyinyi, wako sehemu nyingine. Jana nakugusia, huwezi kupeleka samaki ya maji ya chumvi Kisumu, wewe ukaletewa maji baridi.
Na ndio hapo utapata kwamba kweli wale walioko pale katika lile daraja la juu hawataki hao wako daraja la chini wafikie pale wao walipo. Na ndio pale wao ukitoa mifano mingi ya kwamba kuna pote la watu duniani ambao ndio wanauongoza ulimwengu, na wakati wanapoona kwamba nyinyi ni tishio kwao, watatumia mbinu za kufanya nini? Za kuwamaliza kwa kivyo vyote vile. Washajua kwamba hawa wana njaa, wako na njaa hawa, basi tutatumia chakula fulani Waone kwamba twamaliza njaa, kumbe ndio tunawamaliza. Lakini utapata bado star kwamba ili sisi tuweze kujipanga, tutawahitaji wale wale wa pale juu ya kwamba waweze kutupangia. Maanake ikiwa labda mikakati ambayo sisi ni ya kujipanga itahitaji labda fulusi na hatuna.
Okay, ngoja nikuulize.
Aha. Na tukiwafuata wale utapata kwamba katika wao kutupatia fulusi lazima watatuwekea masharti.
Ngoja nikuulize.
Naam.
Kula.
Naam.
Sawa?
Mhm.
Pengine waweza pata kwa Java na Olo akakupa unga kidogo ujipikie.
Ndio.
Lakini we huna hata nyanya. Na uwezo wa Java ni ule unga, anunua kijimobile muuganya nusu kwa nusu.
Mhm.
Sawa?
Sawa.
Wewe wajua kwamba nyanya hata mbovu ukiipiga nje ya kwako itamea bila ya kuitia maji.
Kweli.
Kwa nini wanunua mpaka leo? Narudia kwa faida ya mpaka watizamaji. Nyanya mbovu ichukue, ipige nje tu kwenye baraza kwa chini hivi. Wewe hata alafu rudi kama baada ya siku 3 angalia inaota inaanza kumea au haimei.
Yamea.
Mbona wanunua? Moja hiyo.
Mhm.
Kijiti cha kuchokorea meno.
Mhm.
Wajua kama ukuti kijiti chake ni more healthy kuliko hicho utumiacho.
Mhm.
Sasa hiki pia pako upelekwe college uanze kuviuza. Pako uwe na degree. Jana nakwambia Thailand nakwenda wiki 3 Bangkok.
Mhm.
Makumbi sisi tuwashia moto kule, watu watengeza lampshade ya tiwa varnish wanunua kwa dola, yaweza kwenda mpaka dola 50 na dola 100. Kumbi lintiwa varnish vizuri, alafu lintengezwa kifuvu inkuwa kama lampshade. Kauri, alafu zatiwa dhahabu ubavuni, wavaa kama kipuli. Sasa licha we mwananchi wa kawaida, wale wanaokuwa ni masonara hapa kwetu pia fikra hizo hazipiti kwenye vichwa vyao. Kwa naweza tu kwa kifuvu nikakipiga msasa vizuri kwa mashini trrr, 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 kuisha kisafi, alafu nikakipiga silver ubavuni, kakitengeza kama lakti na likata kopa nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu akija nitamwambia kifuvu, lakini hii ubavuni ni fedha au dhahabu. Naweza kitafutia na kilakti hivi kimoja cha kung'ara katikati. Wewe ushamwona mtu huku yuko innovative namna hiyo, yuwaweza kubuni fikra kama hiyo humu. Tembea masonara wote. Kifuvu wewe kawaida yako vunda washia moto. Wajua kama mpesa zile. Kauri mimi nakwambia zamani 60s 50s na kabla ilikuwa zikitiwa frame ubavuni humu kukitiwa kauri.
Mhm.
Kauri shells. Ziko wapi leo? Wahindi washaondoka, basi fikra hizo hakuna tena.
Sheri Muni hapa ananiambia Jonathan Mwanzia, mbona wanunua mpaka leo? Alafu acheka sana pale, alafu anaambia swali la kuumiza akili sana.
Na hilo nimegusa tu ndugu yangu kwa sababu ni kitu najua chatumika kawaida hichi. Sawa?
Naam.
Angalia hii traffic jam ilivyo.
Mhm.
Inachukua nini Mwanzia kuweka boti la watu 20, maboti mawili Fort Jesus, maboti mawili pale Mjua Kale, maboti mawili Alidina pale Madubah, maboti mawili Chuda Creek, ikawa yasaidia kuvusha watu hawa wanaotembea kwa miguu.
Mhm.
Mtu kamwona apasua bridge ile huenda kwa miguu, shilingi 20, watu 20, 400, 400 likirudi, 400 likenda, mpaka jioni ona shilingi ngapi? Moja. Narudia tena, na nishasema mara nyingi hata kwenye idhaa.
Mhm.
Nini kinachozuia kwa mfano msikiti, imamu au shekhe khatibu au mtu tu mtu mzima kwenye msikiti kuzuia vijana akawaambia CV ni kuswali mara 5? Sawa? Hapa pana watu waona kipande hichi cha mtaa wote huu tutasupply mboga, maziwa, magazeti, wanaelewa, makaa. Kazi yako msikitini, ukishaswali alfajiri, oda zote vifuko ndio hivi, wewe na wewe na wewe, laini Wewe na wewe na wewe, laini hii. Ikifika saa 4 wewe una 1000 mfukoni yako, na pesa za msikitini na biashara ya kesho zishaingia hizi hapa. Sasa kuna watakaolipa kila siku, kuna watakaolipa kwa wiki, kuna watakaolipa fortnightly, wiki mbili, kuna watakaolipa kwa mwezi. Sasa nakupa faida. Gazeti moja angala faida shilingi 5. Ukisupply magazeti 100 una 500. Hii standard. Nation 500, Taifa 350, mfano nakupa.
Naam.
Kwa hivyo 500, 500 na 350